الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باب الصوم في السفر وغيره. Tuendelea na silsila ya durusu zetu za kitabu Siyam kwenye kitabu cha Umdatul Ahkam cha Al-Allama Abdul Ghani Al-Maqdisi, ambacho ndicho kitabu tunachokitumia katika darasa zetu za fiqh kwa hivi sasa baada ya kumaliza Bulughul Maram. Na kama tulivyosema ya kwamba tukaonelea masala ya siyam, tuendelee na kitabu hichi hichi ambacho tumekianza kwa miezi ambayo iliyopita. Hadithi ya mwisho ambayo tuliisoma katika mlango huu wa kitabu Siyam ilikuwa ni hadithi ya 7 katika kitabu Siyam kwa silsila ya nambari za hadithi, ilikuwa ni hadithi ya 180, hadithi ambayo ni maarufu ya hukmu jimai saim fi nahari Ramadhan, hukmu inayofungamana au hukmu ya yule ambaye atafanya tendo la ndoa hali ya kuwa yeye amefunga ndani ya mtana wa Ramadhan. Na tumeeleza mengi yanayofungamana na hukmu ya hadithi kama hii, na kwamba kama tulivyoanza utangulizi na kauli ya Al-Hafidh Ibn Hajar katika Fathul Bari aliposema ya kwamba hadithi hii wameifanyia umuhimu baadhi ya maulama mpaka wakaweza kutunga mujallad miwili na wengine moja, wakaelezea ndani yake takriban au wakatoa kutokamana na hadithi hii faida 1001. Na tukasema mwenye kitabu cha Zubdatul Ahkam akamtaja mwanachuoni mwenyewe aliyofanya kazi hii ni Al-Hafidh Zainuddin Al-Iraqi rahimahullahu ta'ala, ndiye alioandika yani kitabu mujalladi mzima juu ya hadithi hii, na akasimulia na kutoa faida 1001. Tulipoimaliza hadithi hii wiki iliyopita, tukasema ya kwamba kuna baadhi ya masala tutakuja kuyamalizia na tuingie katika mlango mwingine, babu saumi fi safar wa ghairihi, mlango wenye kuzungumzia masala yanayofungamana na safari na mengineyo. Naam, asema mwenye kitabu Zubdatul Afham bifawaidi Umdat al-Ahkam, ikhtalafa al-ulamau fi wujubi al-kaffara ala al-mar'a, والراجح أن المرأة لا تلزمها كفارة سواء أكانت مختارة أو مكرهة.
Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam أخبر عن فعل جرى بين الرجل وزوجته ولم يوجب الكفارة إلا على الرجل والله أعلم. Miongoni mwa masala ambayo yaliyo na khilafu kuhusu hadithi hii ni haya ambayo niliyoyataja. Mwenye Zubdatul Afham asema ikhtalafa alulama, wamekhtalifiana wanazuoni fi wujubi alkafara ala almar'a, juu ya uwajibu wa kafara kwa mwanamke. Je, mwanamke naye vile vile inamlazimu yani ya kwamba atoe kafara kama mwanamume baada ya kufanya tendo la ndoa katika mtana wa Ramadhani? Asema wamekhtalifiana maulama, pamoja na kwamba yeye hapa ametaja kauli moja na sisi tutataja kauli nyingine katika kutokamana na baadhi ya wanazuoni wengine namna walivyosema. Wakasema ya kwamba yeye ametaja kwa ufupi ya kwamba ni jambo ambalo lina khilafu na mwanamke naye itamlazimu kafara kama mwanamume. Akasema warajihu, na kauli yenye nguvu, anna almar'a, ya kwamba huyu mwanamke la talzamuha kafara, haitomlazimu yeye kutoa kafara, sawaun kanat mukhtara, sawa yeye mwenyewe naye alitaka tendo lile kufanya, au mukraha, au alikuwa ametenzwa nguvu. Kwa hivyo hana, asema kauli yenye nguvu ni kwamba hana kafara, sawa na yeye mwenyewe alikubali au sawa alikuwa ametenzwa nguvu. Kwa sema kwa nini? Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu hakika ya mtume ukhbira an fi'lin, alipewa habari juu ya kitendo jara baina ar-rajuli wa zawjatihi, kilichojiri baina ya mtu na mkewe. Walam yujib al-kaffara illa ala ar-rajul, wala hakulazimisha kafara isipokuwa kwa nani? Kwa mwanamume peke yake. Wallahu a'lam. Na baadhi ya maulama wasema ya kwamba itamlazimu na yule mwanamke pia vile vile yani ya kwamba atoe kafara ikiwa na yeye mwenyewe aliridhika kwa nafsi yake. Hii ndiyo kauli moja. Kauli nyingine wakasema itategemea ikiwa yeye mwenyewe mwanamke aliridhia kile kitendo kwa nafsi yake itamlazimu kafara, na ikiwa yani alikuwa ametenzwa nguvu basi itabidi ya kwamba kafara yende kwa mwanamume na haitomlazimu nani? Yule mwanamke. Hii ndiyo kauli ya nani? Ya maulama kwa ufupi kuhusu masala kama haya, pamoja kwamba mwenye kitabu Zubdatul Afham bifawaid Umdat al-Ahkam yeye yuwasema ya kwamba arrajih anna almar'a la talzamuha kaffara sawaun kanat mukhtara au ghairu mukhtara. Hii ndiyo kauli ya mwenye kitabu. Faida ya pili au masala mengine ambayo hatukueleza katika hadithi hii ya Almujami' fi nahari Ramadhan, asema mwenye kitabu Zubdatul Afham bisharh Umdat al-Ahkam, almujami'u alayhi al-kaffara wal-qada. Je, huyo ambaye alifanya tendo kama lile, badala ya kafara ile ambayo alioambiwa atoe na sheria, je, ile siku atailipa? Ile siku atailipa. Ametaja masala haya mwenye kitabu hiki akasema, almujamiu alayhi alkafara walqada, yule ambaye alifanya tendo la ndoa itamlazimu kafara walqada, na kuilipa ile siku, na kuilipa ile siku ambayo alifanya, itakuwa saumu yasih. Faqad sahhat inda ba'dhi ahli alilm, hakika imesihi kwa baadhi ya wa ahli alilm ziada ya tamko la hadithi waqdhi yawman makanahu. Yani hii hadithi ina ziada, yani ilikuja Mtume kumwambia yule bwana waqdhi yawman makanahu, alipomwelezea ule utaratibu wa ile kafara, kuna ziada ya maneno yamepokewa Mtume aliyasema waqdhi yawman makanahu, lipa siku moja mahali pake, ile siku ambayo ulifanya ilipe. Waqad sahaha alhafidh fi alfath, Ziada hii ina khilafu baina ya maulama. Alhafidh Ibn Hajar ameisahihisha, wawafaqahu Shaykhuna Al-Albani fi Irwa al-Ghalil, na akaiafiki kauli hii shekhe wetu Al-Imamu Al-Albani katika Irwau al-Ghalil. Kwa hivyo ya kwamba yani yeye huyu bwana mwenye Zubdatul Afham bifawaid Umdat al-Ahkam, yani amekwenda ya kwamba yule anayefanya tendo kama lile baada ya kafara itamlazimu alipa ile siku. Hii ni kauli, na kuna kauli ya maulama ambayo ziada hii waqdhi yawman makanahu wameidhoofisha. Walaidhoofisha riwaya hii waseme ya kwamba atalipa kafara peke yake, atatoa kafara wala hatoilipa ile siku. Kwa nini? Kwa sababu ziada hii ni ziada ambayo ni nini? Ni dhaif. Lakini Alhafidh Ibn Hajar na Alsheikh Alalbani katika Irwau al-Ghalil wao wamefanya nini? Wao wameisahihisha hadithi hii, ziada hii. Kwa hivyo wao wanaonelea kwamba baada ya kafara atalipa ile siku ambayo alioifanya. Nukta ya mwisho na ya tatu, ikhtalafa alulama hal kafara aljimaa ala altakhyir au ala altartib. Ikhtalafa alulama, wamekhtalifiana wanazuoni, hal kafaratu aljimaa, je, hii kafara ya jimaa mwenye kufanya tendo la ndoa katika mtana wa Ramadhani, ala takhyir, atakwenda kulingana na mpangilio ambao Mtume alomfundisha yule bwana, ala takhyir, atakwenda atafanya kwa khiari namna atakavyo, au ala tartib, au atakwenda kulingana na utaratibu ambao Mtume alomwambia. Yani je, mtu ambaye anayetaka kutoa kafara, je, atatoa kafara kulingana na utaratibu? Imma ikiwa ana mtumwa atoe, hana afunga miezi miwili mfululizo, au hana afanya nini? Je, atatoa au ile kafara atachagua kwa khiari yake, au atakwenda kulingana na utaratibu? Ataangalia, je, naye mtumwa sina, je, naweza kufunga miezi miwili? Je, naweza kulisha maskini 60? Hii ndio maana hali iliyoko. Arrajih, asema mwenye Zubdatul Afham bifawaid Umdat al-ahkam, kauli yenye nguvu, anna kafarata aljimaa ala tartib, kafara ya tendo ya jimaa lazima yende kwa utaratibu ambao Mtume alomweleza yule bwana. Kwa nini? Lianna alladhina rawau tartib akthar, kwa sababu wale ambao waliopokea riwaya hii ya utaratibu wa kutekeleza ile kafara ni wengi. Fariwayatuhum arjah, riwaya yao ina nguvu. Liannahum aktharu adada, kwa sababu idadi yao ni wengi. Wapokezi waliopokea ile kafara kwa utaratibu ni wengi kuliko wale ambao hawakupokea. Kwa nini? Kwa utaratibu. Mwisho, ikhtalafa alulama fi suquti alkafara bilajzi an alitqi au alsiyam au alit'am. Ikhtalafa alulama, wamekhtalifiana maulama fi suquti alkafara, yani kuanguka ile kafara bilajzi, kwa mtu kushindwa. Wamekhtalifiana endapo mtu atakuwa hawezi, anil itqi, kuwata hana mtumwa, au siyam, ama kufunga, au al-it'am, au kutoa chakula. Walmukhtar, kauli iliyochaguliwa, annaha tasqut, inaanguka, anasamehewa. Yani ni kama kusema, je, maulama wamekhtalifiana, yule mtu ambaye atakuwa hawezi kufanya lolote katika haya mambo matatu atasamehewa au hasamehewi? Kauli ambayo iliyochaguliwa yani ni kwamba atasamehewa maadamu hana uwezo, liannaha la taklifa illa maa alqudra, kwa sababu hakuna kukalifisha isipokuwa na uwezo. Na Allah asema la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Wa bidalili fi'li nabi sallallahu alayhi wasallam, na dalili nyingine ya hadithi ya kuonyesha inaanguka anasamehewa kafara hii ni kitendo cha Mtume. Faqad asqata alkafara ani rajul, Hakika aliiangusha na kuiondoa kafara kwa ule mtu, indama akhbarahu bi'isarihi, wakati alipomwambia Mtume ule uzito ambayo alionao, wadafaa ilaihi araqan fihi tamr liyut'imahu ahlahu, akampa kile kipeto cha tende ambayo kilikuwa na tende akalisha watu wake. Kwa hivyo ikiwa amefanya nini, amesamehewa. Mwisho ni kwamba ikiwa amesamehewa kafara, je, ile siku moja ambayo manake aloiacha atailipiza au hailipizi? Itategemea na hali hii. Lakini Alhafidh Ibn Hajar madam ameisahihisha ile ziada waqdi yawman makanahu, na Sheikh Al-Albani itabidi ya kwamba ailipe na itakuwa hiyo ni bora. Nafikiri haya ni masala ambayo yani ya kwamba tumeyamalizia, na hadithi ambayo ya saba tulielezea katika darasa yetu ya mwisho, hadithi ya Al-Mujami' fi nahari Ramadhan, babu saumi fi safar wa ghairihi. Naam, babu saumi fi safar, mlango wenye kuelezea masala ya saumu katika safari na wa ghairihi, na mengineo. Yani mlango huu waeleza masala ya hukumu ya saum mtu akiwa katika safari na mengineo. Mengineo ni yapi yenye kueleza katika mlango huu? Qadha'u Ramadhan, kulipa deni la Ramadhan, wasaumu anil mayit, na kulipa saumu ya maiti, wa ta'jil alfitr, na hukmu ya kufanya haraka kufuturu, walwisal, na kufunga saumu ya wisal. Haya ndiyo ambayo mengine ambayo yamo katika mlango kama huu. Turudi katika kitabu Tanbihu al-Afham bisharh Umdat al-Ahkam. Asema Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymin katika utangulizi wa mlango huu, almuradu bihadha albab bayanu hukmi as-sawm fi as-safar wa hal huwa afdalu au al-fitr, yani ya kwamba muradi na makusudio wa mlango huu ni kubainisha hukmu ya saumu katika safari au hukmu ya kufunga mtu akiwa ndani ya safari. Wa hal huwa afdal au alfitr, je, hilo ni bora kufunga au kufungua? Asema Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Tanbihu al-Afham bisharhi Umdat al-Ahkam, was-safaru mufaraqatu mahall al-iqama ala wajhin yusamma safaran fi urf an-nas, hadha huwa al-qawl ar-rajih, idh lam yarid tahdidu as-safar bimasafatin wala zamanin. Asema Sheikh Ibn Uthaymin, was-safar, na tamko lililokuja la maana ya safari. Safari nini? Asema Sheikh Ibn Uthaymin, mufaraqatu mahali al-iqama, ni kule kuondoka mtu pale mahali anapokaa, ni mtu kuondoka pale mahali anapokaa, ala wajhin yusamma safar fi urfi nnas, kwa njia ambayo inayoitwa safari kutokamana na urfi ya watu. Ni mtu kuondoka pale mahali anapokaa akaenda mahali pengine ambapo panapozingatiwa huwa ni safari kulingana na dasturi ya watu na urfi ya watu. Hadha huwa alqaulu rajih, hii ndiyo kauli yenye nguvu yenye kueleza maana ya safari. Yani maulama kana kwamba kuna aqwal, nini makusudio ya safari ambayo inaruhusu mtu ale na inaruhusu mtu nini, yani ya kwamba apunguze swala na achanganye swala na kupunguza. Asema safari inayokusudiwa ambayo ni katika urfu annas, dasturi na kulingana na mazoea ya watu, mufaraqatu mahali liqama, ni kule kuondoka na kuacha pale mahali anapokaa mtu, ala wajhin yusamma safar, kwa njia ambayo inayoitwa ni safari, fi urfi nnas, kulingana na dasturi na mazoea ya watu. Yani mtu akaondoka mahala pale akenda mahali ambapo mbali panapozingatiwa ni safari, Akatoka hapa akenda wapi? Malindi. E bwana, ulikuweko wapi jana? Nilikuwa safari. Unkwenda wapi? Nakwenda Malindi. Kwa sababu anayekaa Mombasa akitoka kwenda Malindi huwa nini hiyo? Safari. Anayekaa hapa akitoka akenda Makina Road inaizingatiwa nini hiyo? Safari. Anayekaa hapa akitoka akenda Vanga inaitwa nini hiyo? Safari. Fi urfi nnas, kwa dasturi na mazoea ya watu. Hii ndiyo kaulu rajih juu ya taarifu safar. Naam, idh lam yarid tahdidu safar bimasafatin wala zamanin. Idh lam yarid, kwa kwamba haikuja nasi wala dalili, tahdidu safar, kuweka kiwango cha masafa ya safari, yani kwa masafa fulani kuweka mipaka maalum ya masafa ya safari ni haya, wala zama za safari ni hizi. La, hakuna dalili iliyokuja kuweka ya kwamba dalili nikisema ni kwamba Qur'ani na nini na sunna sahih ya kwamba safari masafa yake ni kadhaa, ndio yaitwa safari, zama zake ni kadhaa. Wa ghayatu ma warada dhalika, na lengo na upeo ya yale ambayo yaliyokuja katika haya, qadhaya fi'liya, ni masala yanayofungamana na kitendo. La tastalzimu tahdid, hailazimu yani ya kwamba kuweka mipaka fulani. Kile kitendo cha kutoka hapa kwenda mahali, ikiwa ndio chazingatiwa na watu wa mji na dasturi ya watu wale ni safari, basi hiyo ni safari. Wa fi sahih Muslim, na katika ndani ya sahih Muslim imekuja hadith an Anas bin Malik anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana idha kharaja masirata thalathati amyalin salla rak'atayn, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akitoka masafa ya maili 3 alikuwa akisali rakaa mbili. Masafa ya ngapi? Ya maili 3. Haya Umar, masafa ya maili 3 leo ni kama hapa, hapa na wapi? Tuko Mombasa, ha? Maili 3. Naam, lakini ilikuwa ikizingatiwa kama nini? Safari. Kwa hivyo je, sisi leo yani ya kwamba twazingatia hapa na feri ni safari? La, ikiwa hatuzingatii safari, haifai mtu kukusuru swala wala haifai mtu kufunga. Mimi nilikuwa mathalan nikitoka hapa nikienda Maganyakulo kusomesha, ni kazi, nenda narudi. Je, kwangu mimi ilikuwa ni urfu ya safari? La. Kwa hivyo sifai kusema nitachanganya swala wala nini nitakula, yategemea na ile urf, mazoea ya watu wa pale inavyohesabika, kwa sababu aseme Sheikh Ibn Uthaymeen, lam yarid tahdidu safar bimasafatin wala zamanin, haikuja mipaka ya kuweka safari ni masafa fulani wala zama fulani, la, haikuja nasi. Ndiyo hapa aliposema ya kwamba Sheikh Ibn Uthaymeen, walakin la budda min an yakuna alkhuruju safaran, lakini la budda, asema Sheikh Ibn Uthaymeen, lilazima min an yakuna alkhuruj, iwe kule kutoka fi hadhihi almasafa, katika masafa haya, safaran ni safari, lazima kule kutoka pale iwe ni safari, bihaithu yataahabu lahu uhbata safar, kwa kwamba lazima awe yuwajiandaa na mwandao wa safari, wayastaiddu lahu istidad almusafir, na ajiandae yani mwandao wa msafiri. Au lazima kule kutoka kwake maandalizi ni maandalizi ya nani? Ya msafiri, na maandalizi ya kutoka kwake ajiandae kwamba ni safari. Hii ndiyo safari. Amma lau kana khurujuhu fi hadhihi almasafa, amma lau itakuwa kule kutoka kwake katika masafa haya ambayo atatoka, liyaqdhiya hajatan, itakuwa iwotoka katika masafa haya kwenda kukidhi haja, wayarji'u min yawmihi, arudi siku ile ile, fa inna dhalika laysa bisafarin, asema Sheikh Ibn Uthaymeen, hiyo itakuwa si safari. Wala yaudduhu nnasu musafiran, wala watu hawaizingatii kwamba ni safari. Hiyo itakuwa ni safari, na endapo watu watakapokuwa hawaihisabu hiyo ni safari, fala yahillu lahu, itakuwa si halali kwake yeye qasru sala, kupunguza sala, Wala alfitri fi Ramadhan, wala kufungua katika Ramadhan. Kwa hivyo hii ndio maana ya safari, na huu ndio muqaddima wa Sheikh Ibn Uthaymin rahimahullah katika Tanbihul Afham, akieleza maana ya safari kwa kauli rajih na kuonyesha kwamba haikuja nasi ya kwamba kueleza masafa kwa dalili kadhaa, imetaja kwamba ni kadhaa wala zama, Yani ni kile kitu ambacho kitakuwa chafungamana na kitendo na urfu ya wale watu, pamoja na kwamba ametaja hadith ya Anas bin Malik ya kwamba Mtume kwa wakati ule wao alikuwa akitoka maili 3, yani alikuwa akikusuru sala. Kwa hivyo sisi tutaangalia, je, tukitoka kimahali fulani tunapokwenda yahesabiwa ni safari au usitoke hapo ukaenda Mtwapa ukasema mimi nitafanya nini kasru na mimi nitafanya nini, yani ya kwamba nitakula katika mtana wa Ramadhani. Babu saumi fi safar wa ghairihi. Wa qawlu almuallif, asema Sheikh Ibn Uthaymin na neno lake mtunzi, wa ghairihi, na mengineo, ay ghairu saumi fi safar, isokuwa masala ya hukmu ya saumu katika safar. Pia yametaja masala mengine ambayo hayafungamani na masala ya saumu katika safar. Naam, kama yapi? Min qadai Ramadhan, kama kulipa Ramadhan, wasaumi anil mayit, na yani kumfungia maiti, wa ta'jili alfitri, na kufanya haraka kufuturu, walwisal, na kufanya saumu ya wisal. Naam, huu ni utangulizi wa Sheikh Ibn Uthaymin katika Tanbihu al-Afham bisharh Umdat al-Ahkam. Kwa taja haya kwa sababu ni amana ilmiya, yani mtu asije akasema yule ansema la, haya mimi nanukulu maneno ya nani? Ya Sheikh Ibn Uthaymin rahmatullahi alayhi, ambao ni katika maulama wakubwa katika zama hizi na ni katika mafuqaha. An Aisha radhiyallahu anha anna Hamza ibn Amr al-Aslami radhiyallahu anhu qala qala lin-nabiy sallallahu alayhi wasallam أأصوم في السفر وكان كثير الصيام فقال إن شئت فصم وإن شئت فأفطر. حديث أخرجه البخاري ومسلم وأبو داود والنسائي والترمذي وابن ماجه والإمام أحمد. Yani hadithi hii ameipokea al-Imam Bukhari na Muslim, na kama alivyoeleza Ahmad Shakir al-Allama rahimahullah ya kwamba maimamu wengine vile vile hawa katika ashabu al-kutub ummahat as-sitta na al-Imam Ahmad wameipokea hadithi kama hii. An Aisha, maudhu ya hadithi hii hukmu siyami fi safar, hukmu siyami fi safar, hukmu ya kufunga mtu akiwa ndani ya safari. An Aisha radhiyallahu anha anna Hamza ibn Amr al-Aslami, imepokewa kutoka kwa na Aisha radhi za Allah ziwe juu yake, hakika ya Amru Hamza ibn Amr al-Aslami qala lin-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alisema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huyu bwana Hamza ibn Amr al-Aslami jina lake ni Abu Salih bin Amr bin Uwaimir al-Aslami, alizaliwa kabla al-hijra kwa miaka 10. Asema katika manaqib ya bwana huyo, kunna ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi laylatin mudhlima, tulikuwa pamoja na mtume katika usiku wa giza. Faadhaat li asabi'i, faadhaat li asabi'i, yani ikatoka mwangaza vidole vyangu. Hatta jama'tu alaiha kulla mata'in kana lilqaum, mpaka nikakusanya vitu vyote vilivyokuwa vya watu vyote, yani ya kwamba nikaweza kuvikusanya kwa baraka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aasumu fi safar, aseme ya kwamba je, amuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, aasumu fi safar, je nifunge nikiwa ndani ya safari? Nifunge nikiwa ndani ya safari? Uthaymin asema Lam yubayyin mal muradu bisawm, hakubainisha kusudio la saumu hapa ni lipi. Lakin qawlu Aisha, lakini kauli ya nana Aisha alosema wa kana kathira siyam, huyu bwana alikuwa akifunga sana. Kauli hii yurajihu, yatilia nguvu, anna almurada bihi at-tatawwu, ya kwamba kusudio alilokusudia hapa la saumu ni saumu ya sunna. Yani kwa sababu Bibi Aisha asema kana kathira siyam, alikuwa akifunga sana, ina maana alikuwa akifunga sana saumu ya sunna. Asema Sheikh Ibn Uthaymeen, illa anna ihda riwayati Muslim, isipokuwa moja katika riwaya alizopokea al-Imamu Muslim, tufidu, zaonyesha anna almurada bihi, ya kwamba kusudio la saumu alokusudia huyu bwana Hamza ibn Amr al-Aslami saumu Ramadhan, ni saumu ya Ramadhan. Yani ya kwamba kuna riwaya katika Muslim yenye kuonyesha saumu alokusudia hapa alomuuliza Mtume aasumu fi safar, ni saumu ya nani? Ya Ramadhan. Haithu qala lahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, wakati alipomwambia Mtume, Mtume alipomjibu na kumwambia huyu sahaba, hiya rukhsatun, ni rukhsa, yani ya kwamba aasumu fi safar, je, nikiwa katika safari nifunge? Je, saumu hii ilikuwa akusudia faradhi au ya nini? Ya sunna. Katika riwaya Muslim yaonesha, asema Sheikh Ibn Uthaymeen, alikuwa akusudia saumu ya Ramadhani, kwa sababu Mtume alipomjibu, alipomwambia kana kwamba ukila, hiya rukhsatun, ni rukhsa, umetukua rukhsa ambayo Allah aliitoa. Alafu akasema wajaa dhalika sarihan fi riwayati Abi Daud, likaja katika kubainisha hilo ya kwamba hapa lililokusudiwa ni saumu ya Ramadhani katika riwaya Abi Daud, kitabu saum, babu saumi fi safar, katika mlango wa saum, kitabu cha saumu, babu saumi fi safar, hadithi ya 2403. Wa alayhi fafaidatu qawliha, na ni juu yake faida ya neno lake aliyosema Aisha, wa kana kathira siyam, na alikuwa ni mwingi wa kufunga, akifunga sana. Bayanu quwwatihi ala sawm, ni kwamba ni kubainisha kwa nguvu zake katika kufunga. Alikuwa yeye ni mtu ambaye ana nguvu, aweza kufunga. Wa anna sauma fi safar, na kule kufunga akiwa ndani ya safari, yasirun alaihi, kwake ni jepesi. Kwa hivyo kwamba hii ndio ihtimal na tafsiri ambayo Sheikh Ibn Uthaymeen aloi yani sherehesha na kuiweka wazi ya kwamba muradi wa saumu ni saumu, alikuwa akusudia saumu ya nini? Ya Ramadhani, kama ilivyokuja katika Muslim, Mtume akamwambia ni ruksa. Lau kama ingekuwa ni saumu ya sunna ndio anayekusudia, Mtume angemwambia nini? Ni ruksa. Na vile vile ikatiliwa nguvu na dalili nyingine ya hadithi katika Sunani Abi Daud iliyoweka wazi ya kwamba saumu aliyokusudia huyu bwana alikuwa akusudia saumu ya nini? Ya faradhi. Asharhu alijmali, sharh ya ujumla ya hadithi hii. Tukhbiru Aisha radhiyallahu anha anna Hamza ibn Amr al-Aslami, yuwatoa habari na kusilimulia na Aisha radhi za Allah ziwe juu yake ya kwamba Hamza ibn Amr al-Aslami alladhi kana kathira siyam, ambaye alikuwa akifunga sana. Saala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alimuuliza Mtume, hal yasumu fi safar, je, aweza kufunga akiwa ndani ya safari? Faajabahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bitakhyir, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjibu bitakhyir, kwa kumpa khiyari. Hatukuimaliza ile hadithi. Faqal, Mtume alimwambia in shi'ta fasum, ukitaka ukiweza funga, wa in shi'ta faaftir, na ukitaka kula, una khiari, ukiwa waweza kufunga kula, na ukiwa waweza kufunga funga, na ikiwa waweza kula kula. Faajabahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bitakhyir, Mtume akamjibu kwa kumpa khiari, in shaa sama wa in shaa aftara, Akitaka atafunga na akitaka aftara atakula. Hii ndiyo hali ambayo aliyofanya nini, alomjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam yule sahaba, in shaa aftara wa in shaa sama, akitaka atakula, yani akitaka hatokula. Naam, akitaka atafunga. Naam. Fawaidu lhadith, asema faida ya hadithi hii, asema Sheikh Ibn Uthaymin rahmatullahi alayhi, faida ya kwanza, hirsu lsahaba radhiyallahu anhum ala alilm liyamalu bihi waliyabudu llaha ala basira. Faida ya kwanza ya hadithi hii, asema Sheikh Ibn Uthaymin ya kwamba twaona hirsu sahaba, pupa na hamu ya masahaba ala alilm, juu ya kujifunza ilmu. Walikuwa na hamu ya kujifunza ilmu yao, na utakuta hadithi nyingi za Mtume zinkuja masahaba wakimuuliza Mtume maswali. Kwa nini? Liyamalu bihi, ili ile ilmu ambayo wataipata kwa Mtume na kufaidika nayo waifanyie kazi. Akaongeza Sheikh Abdullah bin Salih Al-Fawzan katika Mawrid al-Afham, waliyabudu llaha ala basira, ili wamuabudu mola wao kwa ilmu, kwa hujja na dalili, wasimuabudu mola wao kwa kuiga na kurithi. Twasoma ilmu ya dini yetu, tumuabudu mola wetu kwa namna atakavyo, ala basira, kwa ilmu na hujja. Na ndio kaona masahaba walikuwa na pupa juu ya jambo kama hili. Naam. Faida ya pili, asema Sheikh Ibn Uthaymin, takhyiru lmusafir baina lsiyami walfitr, kupawa khiari kwa msafiri. Msafiri amepewa khiari anapokuwa katika safari, baina siyam, kati ya kufunga, walfitri, na kula. Tatu, sihhatu saum Ramadhana fi safar, kusihu kwa saumu ya Ramadhani katika safari, yani ya kwamba ya mtu yafaa mtu kufunga na saumu yake inasihi anapokuwa katika safari. Yusru sharia, faida ya nne, usahali na wepesi wa sharia ya Uislamu, ya kwamba umwekea yule ambaye alifanya nini, yani ni msafiri, ya kwamba aruhusiwa ale, ni ruhusa. Allah asema ndani ya Quran, faman kana maridhan au ala safarin faiddatun min ayamin ukhar. Faida ya mwisho asema Sheikh Ibn Uthaymin, ithbatu lmashia, atoa faida ya aqida katika hadithi hii. Mtume alimwambia in shita fasum wa in shita faaftir, ukitaka una khiari funga na ukitaka una khiari fungua kula. Ithbatu lmashia lilabdi, kuthibiti kwa sifa ya uwezo mja. Mja amepewa mashia, uwezo, yani ya kwamba si kwamba apelekwa, la, yani ya kwamba Allah amekupa khiari ya kwenda kusali na kutokusali, ya kufanya wema na kutofanya wema. Hapa wa butlani madhhabi ljabariya, na kuyapinga yani madhhabi ya Jabariya. Aljabariya wasema inna alabda mujbarun ala amalihi, mja akifanya tendo huwa anlazimishwa, walaysa lahu fihi irada wala qudra, wala hana uwezo, hana nguvu. Yani lile analolifanya mja huwa anlazimishwa. Ina maana akenda akiiba anlazimishwa, akenda akidhulumu anlazimishwa. Sasa ikiwa anlazimishwa, pale Allah atakapomuadhibu kwa kosa alilofanya, si itakuwa anamdhulumu? Lakini mja pamoja na kwamba kadari yake imeshaandikwa wema wake na uovu wake, lakini hapa ulimwenguni ana mtihani mkubwa, yani ya kwamba amepewa khiari, faman shaa minkum an yastaqim inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Na adilla nyingi kama tulivyosoma katika aqida ya sharh aqidatu at-Tahawiyya. Naam, asema Sheikh, hizi ni faida tano ambazo Sheikh Ibn Uthaymin Alieleza katika Tanbihul Afham. Na faida ya mwisho ya tano ni faida inayofungamana na masala ya aqida, ithbatu lmashia lilabdi wa butlani madhhab aljabariya, kuthibitisha mashia kwa mja, yani na kubatilisha madhhabi ya Jabariya. Asema Sheikh Abdullah bin Salih Al-Fawzan hafidhahullah katika faida zake alizozitaja, yani ya kwamba juu ya hadithi hii asema ya kwamba wa'lam annahu la farqa fi jawazi alfitri fi safari baina tuli almudda wa qisariha, wala baina as-safari at-tari' ligharadhin au almustamir kasaiq at-ta'irat wa sayarat al-ujra li'umum al-adilla, والرخصة في الإفطار منوطة بالسفر لأنه مظنة المشقة ولا يشترط حصول المشقة، فلو سافر على الطائرة مثلا فله الفطر لأنه مسافر فارق بلده. نعم. أسمى واعلم جوا أنه لا فرق. Asema Sheikh Abdullah bin Salih Al-Fawzan asema hapana tofauti fi jawazi lfitri, katika kule kujuzu kula na kufungua, fi safar, katika safari hakuna tofauti baina tuli lmudda wa qisariha, baina ya muda ambao wa safari ndefu na safari ambao ni fupi. Safari ni safari, maadamu yazingatiwa ni safari, haiangalii urefu wake wala ufupi wake. Wala baina safari tari, wala hakuna tofauti katika kufungua katika saum baina ya safari ambao ni ya ghafla, mtu yuenda kwa lengo, au almustamir, au safari ya kuendelea. Au safari ya kuendelea maana yake ni kwamba akawa yeye kila siku enda safari, maadamu ni safari kila siku yuwasafiri, atakula. Zile siku atakapokuwa hayuko safari atalipa. Kasaiqi tairat, kama wale madereva wa ndege, wa sayarat alujra, na wale wenye madereva wa magari ya kukodisha na transportation, waweze wameruhusiwa. Liumumi ladilla, kwa yani dalili zilizokusanya kukusanya kwake dalili ya kwamba yajuzu. Warukhsa fi liftar, rukhsa iliyokuja ya kula ya mtu kuruhusiwa kula, manutatun, imefungamanishwa bisafar, sawa safari ile ni ndefu, sawa safari ile ni fupi, safari ile ya lengo wenda tu mara moja, au safari ile ya kila siku, maadamu ni safari. Na ndio shekhe akapiga mfano kasaiqi tairat, kama dereva wa ndege, wa sayarat alujra, na wale madereva wa magari ya kukodisha. Liannahu madhannatu lmashaqqa, kwa sababu safari ndani yake maadamu itapatikana mashaka yajuzu. Wala yushtaratu, wala si lazima pia katika safari husulu lmashaqqa, safari kama ile iwe ni ya uzito, yani si lazima safari mpaka iwe ni safari ya tabu, la. Falau safara ala taira mathalan, lau mtu atasafiri juu ya ndege, falahu lfitr, aweza kunini kufkula. Wasafiri juu ya nini ya ndege, kula unruhusiwa, liannahu musafirun, kwa sababu yeye ni msafiri. Faraka baladahu, ameacha mji wake. Naam, miongoni mwa faida nyingine ambazo twazione kwamba ni ubora tuzitaje na kufaidishana ni faida hii vile vile Sheikh Abdullah bin Saleh Al-Fawzan aloitaja katika kitabu hichi Sharh ya Umdatul Ahkam, Mawridul Afham bifawaid Umdat al-Ahkam, akisema yanbaghi as-su'al an al-ilmi fi kulli ma ya'ridu lil-insan min jawazihi wa afdaliyatihi. Miongoni mwa katika fawaid ya kwamba ni wajibu mtu kuuliza jambo la ilmu katika kila lenye kumtokelea, katika lenye kujuzu na ubora wake lazima. Jengine, anna almustafti yadhkuru lilmufti halahu wama ya'ridu lahu. Anna almustafti, ya kwamba yule mwenye kuuliza lazima amwelezee yule mufti anayemuuliza shekhe hali yake, wala yaktumuhu shay'a, wala asimfite chochote, mimma yataallaqu bisual, kinachofungamana na sual, Liyakuna aljawab mutabiqan lissual, ili iwe jawabu ile ni jawabu ambao itakwenda kulingana na nini? Na suali. Jawabu iwe wadhih kabisa. Na mwisho, faida ya mwisho twaitoa kitabu katika Zubdatul Afham, Sharh Umdat al-Ahkam. Asema mwenye kita sherehe hii Zubdatul Afham bishawaid Umdat al-Ahkam, qad yatawahhamu ba'd an-nas, huenda wakaingia katika ujinga na makosa baadhi ya watu kwa kuamini anna alfitra fi ayamina hadhihi fi safar ghairu jaiz, ya kwamba mtu kufungua na kula katika siku hizi zetu za leo katika safari haifai. Kuna baadhi ya watu wana fikra zao, wafungua nini bwana? Zamani ilikuwa safari ya tabu, kuntabu gani? Fayuibuna ala man akhadha birrukhsa, wakawa waanza kuwatia aibu wale watu ambao walotukua ile rukhsa. Naam, au anna siyam, au wakaonelea kule kufunga au la ni bora, lisuhulati almuwasalat, kwa sababu muwasalati siku hizi imekuwa ni sahali, wa yusriha, na wepesi wake, wa tawaffuriha, na wingi wake. Sasa kwa nini leo mtu awe ikiwa hapa na Malindi au ikiwa hapa na Vanga ni mahali na Tanga mathalan, safari ya masaa, wewe wala nini? Asema fanulaffitu andhara haula, twayaelekeza macho ya watu ambao wana i'tiqadi hii ila qauli alimi lghaibi washahada, kauli ya Allah aliposema wama kana rabbuka nasiya, hakuwa mola wako ni mwenye kusahau. Alikuwa hajui itakuja wakati ya kwamba yani muwasalat manake vipando vitakuwa ni virahisi, yani mola wako ansahau akatoa ruksa hii. Na katika dalili nyingine, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Allah yuwajua na nyinyi hamujui. Ajua kwa nini akatoa ruhusa sawa ni, na hakuweka yani safari ile ni kiwango gani, ni lazima iwe na uzito maadamu ni safari, mtu ameruhusiwa kula. Na ndio akasema katika aya iliyokuja yani ruhusa katika safari, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, Allah awatakia nyinyi mepesi wala awatakie nyinyi mazito. Ya kwamba haya ndiyo mafunzo na fawaid ambazo twafaidika nazo katika hadithi hii ya kwanza, babu saumi fi safar wa ghairihi. Tumefaidika na fawaid ya Sheikh Ibn Uthaymeen ya utangulizi wake kutuelezea masala ya safari, na tumefaidika na vile vile na fawaid ya hadithi hii katika kitabu cha Mawridul Afham bifawaid Umdat al-Ahkam, naam, na vile vile Zubdatul Ahkam, Zubdatu al-Afham bifawaid Umdat al-Ahkam, faida ambazo walizozieleza yani maulama hawa katika kutuchambulia na kutufafanua hadithi hii ambayo tunaisoma leo ya kwanza kwenye mlango kama huu. Twamuomba Allah atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Haya ambao ndio tulojaliwa leo, tuliowafikiwa kuyafahamu na kufaidika nayo katika darsa hii ya leo ya babu saumi fi safar wa ghairihi. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.